Maka, ile nyumba ya Al-Kaaba ambayo wanachuoni wanatuambia maana ya Maka min al-mukuk. Maka maana yake ni kuvuta, kufyonza, na imeitwa hivyo kwa sababu huwa inafyonza madhambi ya wale wenye kwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na haji. Kwa hiyo wewe umeenda pale, unaenda kufutiwa dhambi zako. Na ndio maana Mtume akasema, man ata hadha albaita falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, yeyote atakayejia hii nyumba, akimaanisha Al-Kaaba, kwa ibada ima ya umra au ya hija, alafu asifanye dhambi inayosababishwa na ulimi wake wala utupu wake, atarudi kwao kama alivyozaliwa na mamake, kwa maana kwamba hana dhambi yoyote. Tambua kwamba ukifika Makka, hili ndilo jambo kubwa la kukushughulisha ili urudi nyumbani ukiwa msafi. Kwa hiyo sisi tukienda Makka tunaanza kuingia msikitini. Dua ya kuingia msikitini ni kama dua unazoingia misikiti ya kawaida, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mnajua nyote dua za kuingia msikitini. Msikiti wowote soma dua hiyo, unamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja sasa tunaenda kuitafuta nini? Al-Kaaba. Mwanzo nimewaambia umra ni mambo matatu makubwa: ni nia, ni kutufu Al-Kaaba, ni kwenda Safa na Marwa. Mawili ni wajibat, ile nia ile itiwe sehemu yake inayoitwa miqat, al-ihramu min al-miqat, hii katika wajibat al-hajj. Na kuna wajibu mwingine al-halqa wa taqsir. Kwa hiyo mambo matano haya, matatu ni mama na haya mawili ambayo ni katika wajibat al-hajj, yachunge sana wewe mwenye kufanya umra, na uhakikishe kwamba unayafanya pahala husika, kwa sababu usipotiania katika miqat itakugharimu zile penalty ambazo tunazitaja kila wakati, ima za kuchinja au nyinginezo ambazo tumeeleza katika semina zetu zilizopita. Lakini sasa unapofika katika mji wa Maka, hakikisha uko pamoja na majumua, kundi, kwa sababu kama we ni mgeni, mji wa Maka na msikiti wake ni mkubwa. Kabla ya hii tausia ambayo inaendelea sasa hivi, Maka msikiti wa Haram ulikuwa na milango 155. Hapa kuna milango 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaingia hapa unatoka hapa. Lakini milango 155 na sasa hivi imezidi. Huo ni msikiti mkubwa sana, kwa maana kwamba ukiingia na mlango huu, ukishakuwa na activity ndani ya msikiti, hujui tena ule mlango ulioingilia uko wapi wala nitatoka wapi. Kwa hiyo unaweza ukapotelea ndani au unaweza ukawa hujui pa kutoka ni wapi. Kwa hiyo lazima uwe pamoja na kundi na wenzako kwa kuepusha usije ukapotea, na ukishapotea utahangaika. Si rahisi maanake kupotea, lakini pia ni rahisi kwa njia moja au nyingine. Lakini kama utapotea, askari yoyote tu mueleze kwamba mimi natoka pahali fulani, ndio maana huwa wanapewa vitambulisho mahujaji, natoka pahala fulani, nimekuja na kampuni fulani, basi wewe utatafutiwa watu wako. Lakini muhimu sana uconcentrate na kundi lako na wenzako, ili usipate kubabaika, kwa sababu ukishaingia pahala kama hapa pakubwa na kupotea inakuwa rahisi. Sasa twende tukafanya umra. Tunaitafuta Al-Kaaba, hatufanyi kitu chochote, hatuswali tahiyatul masjid ndani ya haram, wala hatufanyi jambo lolote. Tukishaingia tu, wanaume tumevaa nguo zetu ridaan wa izara, wanawake nguo zao zile watakazoamua kuvaa, tunaitafuta Al-Kaaba. Na mwanzo wa kuiona Al-Kaaba ni vizuri uombe dua,